Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho UTAIFIKICHA milima na kuisaga. UTAIFIKICHA milima na kuisaga. Isaya 41 mstari wa 15. Isaya 41 na mstari ule wa 15. Tazama, nitakufanya chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, UTAIFIKICHA milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. UTAIFIKICHA milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Lugha inayotumika katika Biblia, mahali pengine inatumika sana lugha ya picha, lugha ya picha na mifano ili kuwasilisha ujumbe uliokusudiwa. Kwa hiyo ukisoma kama ilivyo tu hapo huwezi kutoka na kitu. Lakini kama utaweza kujua jinsi ya kutumia lugha hii ya picha ambayo imekuwa ikitumika katika Biblia sehemu nyingi, utaweza kuelewa sana kile ambacho neno la Mungu linamaanisha nini. Kwa mfano, katika Yeremia sura ile 23 mstari wa 3 mpaka wa 9. Yeremia sura ile ya 23, tuweza kuona hapo, tuone mfano wa lugha hiyo ya picha. Yeremia 23 mstari wa 3 mpaka wa 9. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Unaona nini Yeremia? Nikasema naona tini. Nataka nikupe mfano wa lugha ya Biblia jinsi hivyo. Unaona nini? Akasema naona tini. Anaona nini? Anaona nini? Haya. Naona tini. Nikasema naona tini. Tini mzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Sasa hapo samani ni Yeremia 24. Yeremia 24. Nilikuwa naangalia Yeremia 24 wakati nimetamka kwamba ni Yeremia 23. Yeremia 24. Labda nianze tena hapo Yeremia 24, twende wote kuanzia mstari wa 3. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema naona tini, tini mzuri zilizo mzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Sasa hiyo lugha hiyo ya kuona tini zilizo nzuri na tini zilizo mbovu, sasa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha kwamba naona nini. Sasa neno linaanza kueleza sasa kile alichokuwa nakiona maana yake ni nini, tafsiri yake. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi mzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Na habari ya tini zile mbovu, maelezo ya mwanzo yalikuwa na maana ya tini zile nzuri alizoziona. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tini mbovu. Na habari ya tini zile mbovu zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii, na hao wanaokaa katika nchi ya Misri, naam nitawatoa watupwe huku na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza. Unaona? Lakini Yeremia wakati ameulizwa, yeye aliona tini, tini mzuri na tini mbovu. Sasa anaambiwa kwamba tini hizo alizoziona katika lugha hiyo ya picha maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya picha maana yake nini? Kwa hiyo hata hapa maandiko yanaposema kwamba utaifikicha milima na kuisaga, maana yake nini? Tunajua milima jinsi ambavyo mlima kama Kilimanjaro. Sasa unaufikichaje mlima na kuusaga? Kufikicha ni nini? Kufikicha ni mfano wa mtu anayefua nguo. Anashika nguo ile kwa mkono wa kushoto na kwa mkono wa kulia, alafu wakati wa kufua anakuwa anafikicha, anafua hivi, anasugua. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndiko kufikicha. Mfano ule ule mtu ambaye anafua nguo baada ya kuweka sabuni, alafu anakuwa anasugua kwa mkono wa kushoto na kulia namna hiyo, kule ndiko kufikicha. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba utaifikicha milima. Maana yake ni kwamba utaushika mlima mmoja kwa mkono wa kushoto, mlima mwingine kwa mkono wa kulia, alafu utaanza kwa namna ile ya kusugua. Utaifikicha milima na kuisaga. Kwa mfano ule ule kufua nguo, kwamba utakapokuwa unasugua namna hii, ile milima itakuwa inasagika, inasagika. Sasa je, Mungu alikuwa na maana kwamba tutakuwa tunafanya kazi hiyo ya kwenda kuishika milima na kuifikicha namna hii na kuisaga? Hiyo ni lugha ya picha. Amen. Hiyo ni lugha ya picha. Basi kama ni lugha ya picha, kulikuwa na maana. Kulikuwa na maana. Kwa hiyo mlima unasimama kama katika nafasi ya matatizo. Matatizo, vikwazo, mambo magumu ambayo tunakabiliana nayo, hizo ambazo tunaita ni changamoto leo, magonjwa, shida mbalimbali. Ni kama mtu ambaye katika kusafiri kwake amekutana na mlima. Milima huwa tunakabiliana nayo wakati tunapokuwa safarini. Kuna milima, kuna miteremko, kuna mabonde na vitu kama hivyo. Na maisha yetu Mungu katika lugha ya picha anayafananisha na mtu anayesafiri. Na katika kusafiri kwetu tutakutana na milima, na kupandisha mlima ni tatizo, ni kitu kigumu. Inahitaji nguvu, inahitaji kujitoa. Na wakati mwingine milima hiyo ni mirefu sana. Sasa milima inasimama mahala pa matatizo na shida mbalimbali, kama jinsi ambavyo unavyokabiliana navyo vikwazo vyako unavyokabiliana navyo katika maisha yako au katika hali yoyote ile. Hiyo ni milima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa mfano hapa Yesu anapozungumza lugha ya picha kuhusiana na milima. Mathayo sura 21. Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 21 mpaka 22. Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 22. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Hata mkiambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatendeka. Hakuwa na maana ya milima hii tunayojua leo, lakini hapo ilikuwa ina maana ya matatizo mbalimbali, vikwazo mbalimbali, Mambo magumu yanayotutatiza katika maisha yetu kila siku, hiyo ni milima. Naye Yesu anasema tukiomba kwamba milima hiyo ing'oke ikatupwe baharini, hiyo milima itang'oka, akiwa na maana kwamba hayo matatizo yataondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanapozungumzia mlima au milima, ina maana ya mambo yale magumu, matatizo yanayotukabili. Kwa hiyo maandiko yanasema utaifikicha milima na kuisaga. Maana yake ni kwamba Mungu atatuwezesha kukabiliana na matatizo ya aina yoyote, milima ya aina yoyote ile iliyoko mbele yetu, tutaweza kuifikicha na kuisagasaga na tukaendelea na maisha yasiyokuwa na milima mbele yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa unaweza kuona katika Biblia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zerubabeli, jinsi ambavyo Mungu alizungumza habari zake Zerubabeli. Lakini hata kabla ya hapo tunaweza kuona sasa kwamba Mungu alipokuwa amelileta hili neno akasema nitaifikisha milima na kuisaga. Utaifikisha milima na kuisaga, alikuwa anamwambia nani? Maneno haya alikuwa anaambiwa nani na katika mazingira gani? Kwa nini huyu mtu aliambiwa kwamba ataifikisha milima na kuisaga? Alikuwa anakabiliana na nini? Kulikuwa na jambo gani? Turudi tena katika Isaya. Isaya sura ya 41 mstari wa 8 mpaka 11, alafu 15 mpaka 16. Isaya 41 mstari wa 8 mpaka 11, alafu 15 mpaka 16. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyokuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Aha. Kumbe hapa anayeambiwa ni Israeli, anaambiwa Yakobo. Na huyu Yakobo aliyekuwa mtoto wa Isaka, mtu wa Mungu ambaye baadaye alikuja kuwa Israeli, akazaa watoto wale 12 ambao walikuja kuwa makabila 12 ya Israeli. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Aha. Ndiye aliyekuwa anaambiwa hapa. Tunaweza kuona hapa kwamba ni nani alikuwa anaambiwa. Mstari ule wa 9 na kuendelea. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Aliyekuwa anaambiwa hapa ni mtu wa Mungu Yakobo. Anasema kwamba yeye ambaye Mungu amemchagua mtumishi wake. Kama jinsi tu ambavyo leo maandiko yanasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyochagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda. Mtu yeyote yule wa Mungu ni mtu ambaye Kristo amemchagua, na ametuchagua ili tumtumikie. Mstari ule sasa 15 mpaka mstari ule wa 16. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta Na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu ambaye alikuwa anaambiwa kwamba ataifikicha milima na kuisaga alikuwa ni Yakobo, mtu wa Mungu. Na maandiko hapa yanaonyesha jinsi ambavyo kulikuwa na tatizo. Huyu Yakobo alikuwa anakabiliwa na uadui, alikuwa anakabiliwa na watu ambao walikuwa wanapingana naye. Na Bwana anamwambia asiogope, hao walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, hao washindanao nawe watakuwa si kitu. Kulikuwa na tatizo kwa Yakobo, kulikuwa na uadui kwa Yakobo, kulikuwa na upinzani. Maisha yake ni kama alikuwa anakabiliwa na hatari ya namna fulani. Sasa Mungu akawa anasema naye na kumhakikishia kwa habari ya maisha yake kwamba ikiwa Mungu amemchagua, ikiwa yeye ni mtumishi wa Mungu, ikiwa yeye ni mtu anayemcha Mungu, asiogope hao ambao anakabiliana nao, hao ambao wameinuka na kushindana nao. Watu hao hawatakuwa chochote kile, itakuwa tu ni kama milima. Na nasema kwamba utaifikisha hiyo milima na kuisaga. Utaifikisha hiyo milima na kuisaga, na nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Unaona, eh? Hayo matatizo anayokabiliana nayo, hayo mambo magumu yaliyoinuka mbele yake, hiyo milima ambayo inaonekana kwamba ni milima mikali, sio rahisi kuipanda. Matatizo hayo ambayo yako mbele yake ni kama mlima mkali unamkabili. Bwana anamwambia usiogope, nitakufanya kuwa chombo kikali. Si yeye kwa nguvu zake, hapana. Huyo Mungu anayemtumikia, huyo Mungu aliyemchagua ndiye ambaye anasema kwamba huyo Mungu anasema nitakufanya, sio kwa uwezo wake Yakobo, sio kwa nguvu zake Yakobo, lakini ni Mungu atakayemfanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Na kwa sababu atakuwa ni kama chombo kikali kipya chenye meno cha kupuria, ataifikisha milima na kuisaga katika jina la Yesu. Hili ni neno la Bwana, si neno la mwanadamu, kwamba huyo Mungu yeye mwenyewe anapokuwa ni Mungu wetu, anapokuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anajua ya kwamba tutakabiliana na uadui, tutakabiliana na milima katika wito aliyotuita, katika wokovu, katika imani tuliyo nayo, katika kumtumikia yeye huyo Mungu, katika kumcha huyo Mungu. Kutakuwa na milima na mabonde na changamoto nyingi mbalimbali, kwa sababu ni watu ambao tumeamua kumfata Bwana, tumeamua kufata njia ya wokovu, kumwamini Kristo na kuachana na mambo mengine yaliyo desturi, yaliyo mila, mambo mengine yaliyo kawaida ya dunia hii, kwamba sisi hatutapita katika njia hiyo. Sasa hii njia mpya, hii njia tunayoiendea, hii njia tutakabiliana na milima, hii njia tutakabiliana na mambo magumu, tutakabiliana na changamoto za namna nyingi, tutakabiliana na matatizo. Kuna uadui ambao utainuka kinyume cha imani ambayo sasa tumeamua kuifata. Sasa ikiwa ni yeye aliyetuita, ikiwa ni yeye aliyetuchagua, ni yeye tunayemtumikia, ni yeye tunayemtii, sasa yeye mwenyewe anahusika na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika jina la Yesu. Anasema tusiogope, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 11 anasema, tazama, Wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Huenda wako watu wanaokusagia meno kwamba yani huyu sasa atatuelewa vizuri, sasa atatutambua. Huenda kuna watu wanaoona hasira juu yako, huenda kuna watu wanaokusagia meno, kuna watu wanaokutafuta, kuna maadui wanaojipanga kinyume chako, kuna watu wanataka kukukomesha, kuna watu wanataka wanashindana na wewe. Anasema wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Narudia tena, watakuwa si kitu na nini na nini? Mstari wa 11 huo, hiyo Isaya 41:11, watakuwa si kitu na kuangamia. Mtu anayefanya uadui na mtu wa Mungu ni vile watu tu hawajui. Watu wanaofanya uadui na kazi ya Mungu ni kwa vile tu hawajui. Ni rehema tu za Mungu kwamba Mungu anatoa muda ambao mtu huyo yamkini atauacha uovu wake na kumgeukia huyo Mungu. Lakini anapokuwa anaendelea, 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 Mungu anasema mtu huyo atakuwa si kitu na kuangamia. Na wengi wanaangamia, wengi wanaangamia, sio wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameendelea kushindana wakifikiri kwamba wanaweza kushinda katika hivyo vita. Wanaendelea kushindana na watu wa Mungu, wanaendelea kushindana na kazi ya Mungu, wanaendelea kushindana, wasijue ya kwamba wanashindana na Mungu na sio yule mtu. Hawashindani na mtumishi wake, wanashindana na Mungu aliyemweka katika utumishi huo. Wanashindana na Yesu aliyekuchagua. Wanashindana na mkono wa Bwana, wanashindana na mamlaka ya Mungu. Yeye anasema hawataweza kushinda, lakini wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 anasema utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana. Vita ulivyokuwa navyo hatimaye vitakwisha. Mashindano yaliyoko mbele yako kuna wakati hayatakuwako tena. Haya mambo magumu yanayokukabili si kwamba yatakaa milele, kuna wakati yanakwenda kumalizika. Naye Bwana anasema nawe utamfurahia Bwana. Utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano huu kwa huyu aliyekuwa mtumishi wa Mungu, anaitwa Zerubabeli. Zerubabeli huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, tena katika jamii yake alikuwa ni mtu mwenye cheo. Alikuwa ni mtu mwenye cheo katika nchi ya Yuda. Lakini alikuwa ni mtu anayempenda Mungu. Na sio hilo tu, Mungu akamfanya kuwa mtumishi wake. Sasa katika kile kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 23, katika siku ile maandiko yanasema hapo katika Hagai sura la 2 na mstari wa 23 tunasoma hapo habari za Zerubabeli mtumishi wa Mungu, jinsi ambavyo Bwana alikuwa anamhakikishia kwamba ataweza kushinda hata kama kuna milima ya namna gani mbele zake, hiyo milima Mungu mwenyewe atamwezesha kuifikisha hiyo milima na kuisagasaga. Hata kama ilikuwa ni milima mikubwa namna gani, hiyo milima itakuwa nchi tambarare. Bwana Yesu asifiwe.
Hagai sura ya 2 mstari wa 23. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, e Zerubabeli, mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Amemchagua nini sasa? Kwamba itakuwaje huyo mtumishi wa Mungu Zerubabeli ambaye Mungu anasema kwamba atamfanya kuwa kama pete yenye muhuri. Hiyo ni mamlaka. Ataweka uwezo wa Mungu ndani yake. Kwa kuwa nimekuchagua. Ukiwa tu mtu wa Mungu, ukiokoka, ukimwamini Yesu, wewe Mungu ameshakuchagua. Na anapozungumza habari ya mtumishi hapa, haimaanishi kwamba labda wewe ni mchungaji. Mtumishi kwa maana ya mtu kwamba ni mtu ambaye maisha yake ni ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Wewe ni mtumishi. Zerubabeli mtumishi wangu. Nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwamba Mungu ataweka mamlaka, ataweka uwezo wake, utatembea katika nguvu za Mungu. Twende katika kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Zekaria sura ile 4 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, huyu aliyemchagua kwa mtumishi wake. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwamba huyu mtumishi, huyu Zerubabeli ambaye Mungu amesema atakuwa kama pete yenye muhuri, ataweka mamlaka, ataweka uwezo wake ndani yake. Mambo atakayoyafanya huyu Zerubabeli si kwa uwezo wake Zerubabeli, wala si kwa nguvu zake yeye, bali ni kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengine wanakosa kuwa na imani na wanakosa kupokea, wanakosa kuamini kwa sababu wanadhani ya kwamba mambo ambayo Mungu anayafanya au mambo yanayotokea baada ya maombi ni mambo ambayo yanategemea uwezo wao, ni mambo ambayo yanategemea nguvu zao. Sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo. Na ndio maana unaweza kukuta watu wengi hawana imani. Hawana imani ya kupokea, kwa sababu anajiangalia yeye kama alivyo, anajiangalia yeye kama yeye kwamba hayo hayawezi kufanyika, hayo haiwezekani. Anaangalia uwezo wake, anaangalia sifa zake, anaangalia nguvu zake, anaangalia ufahamu wake. Sio hivyo. Maandiko yanasema kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake nani? Kwa Roho wake nani? Kwa Roho wa Bwana. Turudi tena hapo. Naona watu bado hamnielewi, mnashangaa shangaa tu. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Ni ujumbe, ni neno anaagizwa huyu mtu anayeitwa Zerubabeli. Na leo neno hili haambiwi Zerubabeli. Neno hili leo unaambiwa wewe ambaye unasikiliza. Unaambiwa wewe ambaye uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kwako wewe, kusema si kwa uwezo, sio kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi, bali ni kwa roho wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 7. Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Nani wewe e mlima mkubwa? Nani wewe uliye tatizo kubwa? Wewe uliyesimama kama mlima mkubwa mbele ya mtu wa Mungu. Wewe uliyesimama kama mlima mkubwa mbele ya mcha Mungu huyu, mcha Mungu wangu. Wewe uliyesimama kama mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Yaani mlima huo utafikichwa fikichwa na kusagwa sagwa mpaka huo mlima utapotea, patafanyika kuwa nchi tambarare katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno ambalo unaambiwa wewe mtu ambaye unamcha Bwana, unaambiwa wewe ambaye unakabiliana na milima mbalimbali, unakabiliana na matatizo, unapita katika hali fulani iliyo ngumu kwa namna ya mlima mkubwa sana ambao hata huwezi kujua kwamba kama ni kuupanda huu mlima na kuuvuka na kwenda ng'ambo ya pili utaanzia wapi, kwa jinsi mlima huo ulivyo mkubwa, ulivyo mrefu. Unaanzia wapi? Tatizo hili unaanza nalo wapi? Leo una matatizo makubwa, labda ni magonjwa, hujui hata unaanzia wapi. Na siku hizi inahitajika labda mtu awe na pesa nyingi, aanze kufuatilia matibabu, aanze kufuatilia hayo matatizo. Pesa yenyewe huna. Lakini pamoja na kutokuwa na pesa, hata tatizo lenyewe si tatizo ambalo unaweza kwenda labda kutibiwa, halijulikani. Huko nyuma umeshajaribu kujitahidi kutafuta matibabu, umeshajaribu kutafuta suluhisho, umejitahidi sana na umepita sehemu nyingi, imeshindikana. Kama ni maombi, haujaanza leo, umeshaomba tena na tena, nafika mahali inaonekana mlima huu ni mrefu, na inafika mahali ni kama unakata tamaa kwamba sasa ni maombi ya aina gani yanayohitajika hapa ili niweze kufunguka. Bwana ananena na wewe siku ya leo. Bwana ananena nawe siku hii ya leo kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake Bwana. Naye anauliza, nani wewe e mlima mkubwa? Anazungumza, anasema na tatizo ulilo nalo kwamba ni nani huyo? Nani hilo tatizo? Hilo tatizo gumu, hilo tatizo sugu, hilo tatizo la muda mrefu, hilo la miaka mingi. Nani huyo ambaye amekuwa ni kama mlima mkubwa? Mlima gani huo mkubwa ambao unakabiliana nao? Mlima mkubwa. Nani wewe? Mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare katika jina la Yesu. Wewe mimi nikwambie, watu wanakabiliana na mambo mengi sana makubwa, na tatizo lipo kwenye imani. Ndio maana Yesu akasema mkiwa na kiasi cha imani, kiasi cha imani kidogo tu, mtaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na jambo hilo litakuwa hivyo. Akiwa na maana ya kwamba ikiwa tutaamini na kuto kutumainia tulivyo navyo, tukaamini juu ya Roho wa Mungu, si kwa uwezo tulio nao, si kwa nguvu tulizo nazo, sio kwa chochote tulicho nacho. Ukajua tu kwamba hapa ni Roho wa Bwana tu, hapa ni Mungu.
Yeye ndiye ambaye anatenda. Yeye ndiye ambaye anafanya, si kwa uwezo wetu. Lakini hapa tukaamini kama jinsi ambavyo Yesu amesema tuamini. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watu wengi wanaacha kujihudhurisha kama hivi kwenye ibada, kwenye neno, ni ukosefu wa imani. Maana wanajua kwamba ibada hii ni neno la imani, maombi na maombezi, lakini mtu alishajikatia tamaa kwamba haoni kama atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Maana yeye anatumia akili zake, anaangalia uwezo, anaangalia nguvu alizonazo, anaangalia kwa macho, anaangalia kwa macho, na namna hiyo hawezi kupokea kitu. Ndicho anachozungumza hapa Yesu, kwamba mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya mambo makubwa. Tauambia mlima huu ng'oka, nao utang'oka na kutupwa baharini. Na sio hilo tu, lakini yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Mtapokea. Kwa hiyo tatizo lililopo leo kubwa, kadiri miaka inavyokwenda ndivyo imani ndani za watu zinavyopungua na kushuka. Angalia historia ya neno kule lilikotokea Ulaya na Amerika. Watu ambao walitumika zamani kuwa misionari, na wao ndio waliotuletea neno huku. Kule imani ilishatoweka, makanisa hakuna watu tena, imani zao zilishatindika. Na kwa namna hiyo inafika mahali hata kuamini juu ya Mungu sasa kwao imekuwa ni tatizo. Imekuwa ni tatizo kuamini habari za Mungu, ni shida. Na kule huwezi kuhubiri injili hii tunayohubiri huku, ukahubiria watu kwamba sijui njoo kwa Yesu, Yesu atakuponya. Wao walishatoka kwenye mambo hayo. Kule sayansi ya tiba iko mbali sana. Hawana shida ya uponyaji kwenye magonjwa ya kimwili kama tulivyo sisi. Kule huwezi kumwambia ukamhubiria mtu kwamba njoo kwa Yesu, Yesu atakubariki, sijui utajenga nyumba, utanunua gari. Hiyo sio injili ambayo unaweza kuhubiri kule Ulaya. Hiyo ni injili ambayo unaweza kuwahubiri watu walio wahitaji, watu walio maskini. Lakini kule vitu hivyo ni vitu vya kawaida. Hata wale ambao hawamjui Mungu wanavyo. Watu wanayo magari, watu wanazo nyumba, wanacho chakula tele, wana uhakika wa maisha yao ya kawaida. Ndio maana injili sio vitu, kwa sababu kuna watu ambao tayari wana vitu. Je, hawa hawatakiwi kumwamini Yesu? Hawatakiwi kuokoka? Hii ni injili ambayo tunahubiriwa sisi huku kutokana na mazingira na hali tulizo nazo, lakini si injili ambayo unaweza kuhubiri mahali popote pale. Injili kama injili ni injili ambayo inatakiwa kuhubiriwa kwamba watu waache dhambi, kwa sababu dhambi ziko kila mahali. Huko Ulaya, huko Amerika ndio kuna watenda dhambi wakubwa, hata kama wana vitu vyao, hata kama ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ni watu kutubu dhambi zao na kumwamini Kristo. Huko ndiko kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mambo mengine ya vitu na mambo mengine ya uponyaji na nini, hayo ni mambo mengine, na mengine mtaongezewa, ndio hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapohubiri injili, tunahubiri habari ya watu kukaa katika katika mpango wa Mungu, kuishi maisha ya haki ambayo Kristo Yesu ameagiza. Mambo mengine haya yanakuwa ni ziada. Hapa tunazungumzia juu ya ulinzi, ulinzi wa Mungu. Mungu anatuhakikishia kwa habari ya ulinzi wake, anasema msiogope, mimi nitakuwa pamoja nawe, usiogope, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Vitu ambavyo leo wengi hatuamini kwamba tusiwe na woga, kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, kwamba Mungu huyu atatutia nguvu, atatusaidia, atatushika kwa mkono wake wa kuume. Wapi? Wengi hawaamini. Wengi watatafuta msaada huo baadaye sana. Mtu ameshapigika vizuri sana, ameisha chakaa, ameisha choka, ameenda kila mahali ambako alidhani kwamba kutakuwa msaada, amekosa huo msaada, ndio ataanza sasa kutafuta msaada kutoka kwa Mungu. Na zamani tungeweza kusema kwamba ilikuwa ni watu walioko nje walikuwa namna hiyo, lakini leo hata watu walio ndani ya imani, hata watu walio ndani ya kanisa, wachache ambao wanaamini kwamba Kristo Yesu waliyemwamini yeye ni kila kitu katika maisha yao, ni kila kitu, kwamba tunaweza tukamshirikisha maisha yetu, changamoto zetu, milima tunayokabiliana nayo, na akaweza kutusaidia. Wanaoendelea kuamini hivyo wanapungua kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anashangaa kwamba ana watu wa namna gani nyakati hizi tulizo nazo. Tuna watu namna gani tunaomwamini leo? Kwa sababu kama tungalikuwa tunaamini kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana, yeye ndiye ulinzi wetu, kama anavyosema kwamba mtu alindaye Bwana asipolinda anakesha bure. Wanaoamini neno hilo wachache. Wengi wanaamini kwamba wanaweza kufanya kwa nguvu zao wenyewe na kwa uwezo wao wenyewe. Ndipo wanaposema kwamba si kwa uwezo, wala si kwa nguvu zako, wala si kwa ujuaji wako, wala si kwa chochote ulicho nacho wewe, bali ni Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Ndio maana namwambia Zerubabeli kwamba mimi nimekuchagua. Nimekuchagua, sio kwamba una sifa. Nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe e Zerubabeli, mtumishi wangu. Ni Mungu anamwambia nitakufanya, nitakuchukua, nitakutwaa, nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri. Ni Mungu, ndugu zangu. Mungu ndiye ambaye anafanya hivyo ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tusijifikirie au kwa kujiangalia kwa nje au tukajikagua kwamba mimi nafikiri sifai au mimi si namna gani. Hapana, ni Mungu ambaye anafanya katika maisha yetu. Sehemu yetu sisi ni kuamini. Na nasema tukiamini UTAIFIKICHA milima na kuisaga katika jina la Yesu. Maana hata tunapoifikisha milima na kuisaga, tunafanya hivyo kwa jina la Yesu, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo wetu, lakini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria chenye meno. UTAIFIKICHA milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Hili ni neno lake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo wanakosekana watu ambao wanayaamini maneno ya Mungu. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Watu ambao wanaliamini maneno ya Mungu kwamba ni kweli nitaweza kuifikisha milima na kuisaga Ni kweli kama ilivyokuwa wakati Zerubabeli, kwamba nani huyo mlima mkubwa mbele Zerubabeli, huo mlima utakuwa nchi tambarare. Ni kweli haya kwamba hayo matatizo yataondoka na itakuwa ni nchi ambayo ni kama hilo tatizo halikuwahi kuwako. Maana patakuwa ni nchi tambarare. Mahali palipo nchi tambarare, mtu mwingine akija ambaye alikuwa hajafika hapo mwanzo kabla, hata jua kwamba pale mahali paliwahi kuwako mlima, pamekwisha kuwa nchi tambarare. Haitajulikana kwamba wewe ulishakuwa na tatizo kama hilo, pasipo kujalisha kwamba lilikuwa ni tatizo gani, ni mlima gani huo, ni ugonjwa gani ulikukabili, ni shida ya aina gani. Ndugu zangu, hili ni neno la Bwana. Mungu anasema mlima wowote ule anaweza akaufanya kuwa nchi tambarare. Mlima huo usiwepo tena, tatizo hilo lisiwepo tena, ugonjwa huo usiwapo tena, hilo jambo linalokusumbua likabakia kuwa historia. Hiyo hali ulio nayo ikawa imeondoka. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali ya maisha yako. Huo ni mlima. Mungu anaweza akaufanya mlima huo ukawa ni nchi tambarare. Historia ya maisha yako ikabadilika kabisa. Hali ya maisha yako ikabadilika kabisa. Uchumi wako ukabadilika kabisa. Hata kama kuna watu wanakudharau, huo ni mlima, hiyo dharau, huo ni mlima. Mungu anaweza kuondoa huo mlima wa dharau na watu wakakuheshimu tena katika jina la Yesu. Mungu anaweza kufanya hivyo. Lakini kuamini kwamba inaweza kutokea, lazima mtu huyo awe na imani pasipokuwa na shaka yoyote, na lazima ujue kwamba jambo hili halifanyiki kwa siku moja. Sio kwa siku moja. Imani hiyo lazima iwe endelevu, iwe ni imani ambayo unaishi nayo miaka na miaka na miaka, na ninakwambia hilo neno lazima litatimia katika jina la Yesu. Ibrahimu ambaye alikuwa anaitwa mwanzo wa Abrahamu na Sarai, hawa ni wanandoa ambao walikuwa hawana mtoto kwa miaka mingi, Mpaka Ibrahimu anakuja kukutana na Mungu akiwa na zaidi ya miaka 70. Hawana mtoto. Anakuja kuambiwa wakati ule kwamba atazaa mwana wa kiume atakayekuwa mrithi. Ana miaka 75. Ilikuwa ni mlima, jambo ilikuwa ni mlima katika maisha yao, mlima mrefu sana ambao sasa ilikuwa ni kama mlima ulioshindikana, maana umri wao ulishapitiliza umri ule wa kuweza kuzaa. Wamekwisha kuwa wazee. Ni mlima. Na huenda ulikata tamaa kabisa kwamba mlima huu basi hautaondoka na utakufa nao. Lakini Mungu akataka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu, na kwamba inapokuwa ni swala mlima kwa mwanadamu, si kwa uwezo wa huyo mwanadamu wala si kwa nguvu za huyo mwanadamu, bali kwa Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana jambo hilo linafanyika. Na ndivyo ilivyokuwa. Anaambiwa Ibrahimu kwamba atapata mwana namna hiyo, ana miaka 75. Anakuja kupata mtoto ana miaka 100. Ilipita miaka mingapi? Ilipita miaka mingapi? Ilipita miaka mingapi? Miaka 25. Miaka 25 mbele tangu ahadi hiyo, tangu alivyoambiwa. Miaka 25 mbele ndio mlima huo unang'oka. Ibrahimu na Sara wanapata mtoto. Tatizo letu sisi si watu wenye subira. Hatutaki kumsubiri Mungu. Unataka andiko ukilisoma leo unasubiri wiki hii. Unaangalia wiki hii leo Jumatano, unasubiri mpaka Jumapili itakuwaje? Sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo. Kumwamini Mungu maana yake ni kwamba ni kumwamini Mungu na kumsubiri kwa muda usiojulikana.
Hiyo ndiyo imani. Wewe unafikiri kama ingekuwa imani maana yake ni kwamba ukisikia neno la Mungu leo alafu wiki ijayo hilo neno linatimia, watu wote wangeonekana wana imani tu. Nani angeshindwa kusubiri hapa siku tatu, siku nne? Kila mtu angesubiri. Lakini tutajua kwamba wewe ni mwenye imani kwa sababu ni mtu ambaye uko tayari kumsubiri Bwana, uko tayari kumlingana Bwana kwa muda usiojulikana, lakini unaamini pasipo shaka kwamba hili neno lazima litatimia maishani mwako katika jina la Yesu. Iwe jua, iwe mvua, si iwe nini, nijualo ni kwamba Bwana lazima ataliangalia neno lake, Bwana lazima atalitimiza hilo neno lake katika jina la Yesu. Lini mimi sijui, nijualo ni kwamba Bwana si mtu aseme uongo. Ikiwa amesema hilo neno lazima litatimia tu katika jina la Yesu. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Hadi ukijua kwamba si kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu zako, lakini yuko yeye ambaye amesema kwa Roho wa Bwana atafanya, kwamba huo mlima lazima utakuwa tambarare katika jina la Yesu. Nasema mlima ulio mbele yako lazima utakuwa tambarare katika jina la Yesu. Utakuwa tambarare katika jina la Yesu. Haijalishi huo mlima kwamba ni mlima mrefu zaidi duniani au ni mlima mrefu Afrika au ni mlima mrefu sijui kijijini kwenu sijui wapi, huo mlima utakuwa tambarare. Huo mlima ulio nao utakuwa tambarare. Mimi sijui mlima unaokukabili ni mlima gani. Ninachojua ni kwamba Bwana ameniagiza nikuambie kwamba mlima huo utakuwa tambarare. Mlima huo utakuwa tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe ambao nimekuletea leo, kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, huo mlima utaufikicha na kuusaga, utakuwa tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hapa kwamba huyu Zerubabeli wakati anaambiwa hapa, anaambiwa kwamba nimekuchagua mtumishi wangu katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, e Zerubabeli mtumishi wangu, e Zerubabeli mtumishi wangu, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Lazima ufanyike kuwa mtumishi, lazima uwe umechaguliwa, uwe ni mtu ambaye umeokoka, uwe ni mtu ambaye maisha yako unamwishia Bwana, uwe ni mtu ambaye unamwamini Kristo, unaliishi neno lake. Mtumishi wangu niliyekuchagua. Hapa ndio kuna shida hapa ambayo tunakutana nayo watu wengine. Kuna shida kwa sababu gani? Inapokuja kwenye swala la kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, Mtumishi wa Mungu niliyekuchagua, Bwana ametuchagua tuwe watumishi wake, ili atufanye kuwa pete yenye muhuri. Tatizo linaanzia hapo. Wengi hawako katika nafasi hiyo ya kumtumikia Mungu, na Mungu ametuchagua kwa hakika. Wengine hata wokovu bado hawajaupokea. Jioni ya leo nakwambia neno hili alikuwa anaambiwa Zerubabeli, mtumishi wa Bwana, na kwa sababu alikuwa ni mtumishi wake aliyemchagua, anamwambia si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, lakini kwa roho yangu mimi. Na kama ni kwa roho yangu mimi, nani mlima mkubwa ambao unaweza kusimama mbele yako? Tatizo gani linaweza likakukabili wewe, mtumishi wangu niliyekuchagua, wewe mtu wangu ambaye nimekuchagua, umeokoka, umeniamini mimi? Jambo gani lililo kubwa, mlima gani ambao mimi siwezi kuufanya kuwa nchi tambarare? Ni nani huyo? Ni nini hicho Ambacho hakiwezi kuwa tambarare machoni pake Mungu. Huo mlima ambao utakatalia, huo mlima ambao utagoma, huo mlima ambao hautaweza kufikichwa, ukasagwasagwa, ukawa nchi tambarare, ni mlima gani? Ni mlima gani? Ni tatizo gani? Anasema utaifikicha milima. Utaifikicha milima. Mungu asemi kwamba nitaifikicha milima. Utaifikicha wewe. Kwa Roho wa Bwana wewe utaifikicha milima na kuisaga kwa jina la Yesu. Anamwambia Zerubabeli kwamba nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri. Yaani atampa mamlaka. Bwana anatupa sisi mamlaka. Anaweka kwetu uweza wake. Anaweka kwetu nguvu zake. Kwa neno lake uweze kuifikicha milima na kuisaga. Na anasema, nani wewe mlima mkubwa, mbele Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Kwa hiyo Mungu ameshatamka. Mungu ameshatamka kwamba mlima wowote ule unaokabili una uwezo wa kuufikicha kwa Roho wa Bwana, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, kwa jina la Bwana huo mlima una uwezo wa kuufikisha, maana amekufanya kuwa kama pete, kama muhuri wa pete. Umepewa mamlaka kwa jina la Yesu kuifikisha milima na kuisaga na kuifanya nchi iwe tambarare katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana sasa huna cha kuogopa. Ndio maana nasema usiogope. Huna cha kuogopa, hakuna kitu cha kuogopa. Hakuna mamlaka nyingine ya kuiogopa. Hakuna cha kuogopa, si waganga, hakuna cha kuogopa wachawi, kwa sababu ikiwa Bwana ametupa sisi roho wake, ni kwa roho wake, si kwa uwezo, si kwa nguvu. Na hao wengine ambao wanaonekana kama wana nguvu, wanaonekana kama kuna kitu fulani, wao nao kuna walichopewa. Kuna roho waliopewa upande huo mwingine, kuna roho waliopewa upande huo wa pili, ambayo hiyo nayo inawawezesha kuwa na nguvu, kuwa na mamlaka. Na sisi tumepewa roho wa Bwana, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, huwezi kukabiliana na hiyo milima. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nguvu zangu mimi, siwezi kukabiliana na hiyo milima, siwezi kukabiliana na hayo matatizo, siwezi kukabiliana na hayo magumu, lakini kwa roho wa Bwana, kwa jina la Bwana, hiyo milima lazima iwe nchi tambarare. Nasema lazima iwe nchi tambarare katika jina la Yesu. Inategemea na kiwango cha imani ulio nayo, kwamba je, wewe ni mtu ambaye una imani au moyoni mwako ni mtu ambaye una mashaka mashaka? Yesu akasema upokee sawa sawa na imani yako. Na siku ya leo vile vile utapokea sawa sawa na kiwango cha imani ulio nayo katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yuko hapa, neno lake limesema, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, ni Bwana aliyekuchagua uwe mtumishi wake, uwe mtu wake, na amekufanya wewe kuwa chombo kipya kikali cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, utaifanya milima kuwa kama makapi, yani kuwa kama kitu ambacho hakikuwepo kabisa. Nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama. Mlima gani unaokukabili? Mlima gani? Mlima wowote ule hauwezi kusimama kwako. Hakuna mlima ambao unaweza kusimama mbele Zerubabeli. Zerubabeli ni wewe, Zerubabeli ni mimi. Hapo weka jina lako kwenye Zekaria 4 mstari ule wa 7.
Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Zerubabeli alikuwa ni mtumishi tu, mtu tu ambaye amechaguliwa na Mungu na amemfanya kuwa mtumishi wake, na amemwambia kwamba si kwa uwezo wako Zerubabeli, wala si kwa nguvu zako, ni kwa roho yangu. Mimi tu nimekuchagua. Yesu amekuchagua. Ni Mungu aliyetuchagua. Na anapouliza leo, anauliza kwa niaba yako. Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya jina lako hapo utakuwa nchi tambarare leo katika jina la Yesu. Hilo neno la Bwana. Ni nini mlima ambao umesimama mbele yako? Kitu gani ambacho ni mlima kwako? Kitu gani ni mlima kwako? Si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, lakini yuko Roho wa Bwana hapa leo. Yuko Roho wa Bwana ameachiliwa hapa kwa ajili yako. Mungu ameiona imani yako. Roho wake atatenda kazi ndani yako, si kwa uwezo ulio nao, si kwa nguvu ulizo nazo, lakini kwa Roho wake Bwana. Nani huyu mlima mkubwa mbele yako? Ni nani? Tatizo gani? Ndio maana yake. Tatizo gani lililo kubwa mbele yako hata lina kutatiza? Ni nini? Uje mbele za Bwana. Mwombe Mungu. Mwambie, wewe mlima mkubwa, siku ya leo, si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, bali kwa neno la Bwana, kwa Roho wa Bwana. Leo ninakufikisha. Leo ninakusaga. Leo utakuwa nchi tambarare. Leo ninakufikisha. Utakuwa nchi tambarare leo. Utakuwa nchi tambarare leo. Leo ninakusagasaga. Ninakusagasaga. Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, bali kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mlima mkubwa, wewe mlima mkubwa, siku ya leo Bwana amekutia mikononi mwangu. Bwana amekuweka mikononi mwangu. Siku hii ya leo, siku ya leo unakuwa nchi tambarare. Unakuwa nchi tambarare. Huna mamlaka tena. Huwezi kusimama mbele yangu. Huwezi kusimama mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani mlima mkubwa? Nani?